Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Na taarifa tulionayo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni mwaka 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi anahamia mkoa wa Mwanza ambapo alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Ali Salum Hapi anahamia mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais Samia amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Salha Buriani kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ndugu Zuena Omari Jiri ambaye ni katibu tawala wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batilda Salha Buriani. Tarehe ya uapisho wa viongozi wapya itatangazwa hapo baadaye. Wa mawasiliano Ikulu Jafari Haniu ameitoa taarifa hii akielezea kuhusiana na mabadiliko haya katika uteuzi ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na zikiwa zimepita tu siku mbili tu ama siku moja tangu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila kutoa taarifa kuhusu ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya tarehe 13 na tarehe 14 jijini Mwanza, ambapo yeye nadhani katika maongezi yake au taarifa aliyotoa kwa wananchi kwamba waweze kumpokea kwa mabango aina tofauti tofauti, lakini mojawapo ya maneno ambayo yanasikika ni kwamba hata kama iwe na tusi tu si swala baya, unaweza ukaleta tu bango lako. Na ikumbukwe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wa uteuzi wa viongozi hawa wa mikoa alieleza kwa kina kabisa asije ama isitokee yeye akaenda katika mkoa akapokelewa na mabango ambayo yana malalamiko kuhusu vitu mbalimbali. Na hapa Chalamila yeye nadhani amekengeuka na kuzungumza kinyume na kile ambacho Mheshimiwa Rais ambacho alikizungumza, na huenda hii ikawa ndiyo sababu ya kutenguliwa katika nafasi yake ya ukuu wa mkoa katika mkoa wa Mwanza. Kumbuka Albert Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na baadaye kuhamishwa jijini Mwanza, na amekuwa na taarifa mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akijiri, lakini usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na sisi tutakupa taarifa zaidi haswa tarehe ya uapisho na kile ambacho Mheshimiwa Rais atakizungumza siku ya uapisho na mengine mengi ambayo yanajiri kwa wakati wote. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.